Jamani, kuna li akaunti limenivamia jana, nimetumiwa linki, lina kama muda mwingi tu, anaposti Mariamu sijui 31. Jamani, kama sio akaunti yangu inaposti Mariamu, hiyo sio akaunti yangu. Mimi nilishawaambia nikitoa natoa ndefu, kwa sababu mambo bado hayajakaa vizuri, vitu vyangu havijatengemaa. Lakini naona bado watu mnaendelea kucomment kule, oh, Yombo sijui umeishiwa, nimeishiwa ni vinyesi au wewe tangu tumbo likaishiwa mavi. Sasa nisikilizeni kwa makini. Kama mtasubiri mwangalie, msubiri mwangalie. Mkiona mna haraka, tengenezeni Mariamu za kwenu, mwangalie. Mkimaliza kuangalia mtasubiri yangu ikitoka mwangalie. Msinipeleke peleke washenzi nyie. Mariamu ndio hiyo hapo imetoka, mkitaka mwangalie, mkitaka msiangalie, ila najua mtaangalia. Komenti zenu zikute, ila jamani, nawapenda sana. Mwa kwa elini, bye.
Mama, mimi nimeshaongea na sitaongea tena, kwa sababu huyu akiharibika hautaongea chochote, kwa sababu ni mtoto wako wa kike pekee uliye naye. Kakaa nje kwa muda gani? Alafu nikija kugundua kwamba ni kweli yupo na mwanaume, nitamharibu.
Nimeshakwambia subiri tuone kwanza kipi kitakachoendelea. Mpaka sasa hivi mwanangu haonekani alipo. Unajua yuko wapi? Na tangu jana amesharudi na ndege imeshafika, lakini mpaka sasa hivi hajaonekana.
Ni sawa, ila mama, na lini pia utaacha ujambazi unayoyafanya haya? Mama yangu, mimi bado nakupenda. Siku ukija kugundulika ukaingia jela, kutoka itakuwa ni ngumu sana mama. Acha hii kazi.
Labda nikwambie kitu mwanangu, mtoto kwa mama hakui. Wewe nilikuzaa tu, kazi yako ilikuwa ni kunyonya na kumsikiliza mama yako kipi anataka, sio kufuatilia mama yako kipi anafanya. Labda nikwambie kitu, mimi ninachofanya hapa ndo kinachokufanya wewe ule. Kwa hiyo baki kwenye cheo chako kama mtoto na mimi nibaki kwenye cheo changu kama mama kwako. Mtu mzima afundishi kunywa maji.
Mama, utanikumbuka. Malipo huwa yanafanyika hapa hapa mbinguni, ni mahesabu tu. We fanya hivyo watoto wa watu, ipo siku itakuja kutokea nayo ya kutokea.
Usinitibue Simoni, usinitibue kabisa. Nenda chumbani kwako kamsubiri dada yako.
Sasa hivi sokoni hatuaminiki hata kidogo, kila mmoja Madam Joyce, Madam Joyce, kila sehemu kashika yetu. Sisi ndo tumeanza biashara hii, lakini yeye ndo katamba mpaka sasa hivi.
Ujue kitu kimoja ambacho hujakielewa, Madam Joyce ni kama zao letu tulilolivuna wenyewe kwenye shamba letu, hawezi kutuumiza kichwa kiasi hichi. Ila kabla hatujamaliza, yatakiwa tuje na mpango thabiti wa kuweza kumzuia. Nilikuwa na wazo, kwa nini tusifungue kituo cha watoto wa kuleana, alafu ndani ya kituo hiko tukawa tunafanya kazi zetu?
Una maana gani?
Sasa hapo nisikize kwa makini. Maana yangu ilikuwa ni kwamba tukifungua kituo hicho itakuwa rahisi sisi hapa kuendelea kufanya biashara zetu. Hakuna atakayejua kipi kipo nyuma ya hicho kituo. Tutatumia jina la kituo kuficha yale tunayoyafanya ili tumpige bao kwa haraka Madam Joyce, maana kila ninakopiga simu ili nipate oda na kuta yeye kashachukua oda na kashapeleka mzigo.
Kwa hapo hapo umeongea kweli. Yatakiwa tufanye kitu. Yule ni mwanamke, hawezi kutushinda akili.
Eti hawazidi mara ngapi? Uzembe wenu ni ule ule, sijawahi kuona mmebadilika hata siku moja. Yani mimi nikija kuongea hapa naonekana sio, naonekana jau.
Tena Juliet, ungenyamaza kabisa. Huyo ni dada yako. Halafu nashangaa ila huna la kufanya. We kaa tu hapo kulaumu. Unadhani mimi sisi tukifeli nawe pia umefeli?
Nimeshasema sina dada kama yule. Kama mmeshindwa nyie kumwangusha, nitamwangusha mimi. Kazi hii ni ya siri sana na nitahakikisha namdondosha.
Utamwangusha kivipi?
Labda nikwambie kitu. Siku zote ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Subiri na nitakuonesha namna gani ya kucheza na akili ya Joyce. Hii ni UTV, karibu katika habari za saa. Habari iliyozua taharuki. Kijiji kimoja kinachofahamika kwa jina la Makoma kimeibuka na ugonjwa hatari sana unaosemekana unafanana na mazombi. Hivyo serikali imetuma madaktari wao na kwenda kuzuia ongezeko hilo la maambukizi.
Hivyo kwa kuwa kule ni mbali na mjini, itabidi kijiji kizima kiwekwe chini ya uangalizi ili kuzuia ongezeko la maambukizi hayo. Dar es Salaam. Gari aina ya Alphard ya kutana uso kwa uso na lori na kusababisha vifo vya watu wanne na wawili kujeruhiwa. Ila majeruhi kwenye ajali hiyo wameeleza vitu ambavyo ni vya kustajabisha sana. Sasa tupate habari kamili kutoka kwa ripota wetu John aliyopo kwenye hospitali waliolazwa majeruhi.
Asante sana studio. Twende moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kumhoji majeruhi huyo. Dada, ni kwa nini unasema ni bora ulivyopata ajali?
Kakangu, wale watu ni wanyama sana. Nashukuru sana ajali kutokea. Sisi hapa tulitekwa na tulikuwa tunasafirishwa huo muda. Kuna watu walituchukua na wanapenda sana kutoa viungo vya binadamu. Kwa hiyo nashukuru sana kupata ajali. Wale watu ni wakatili sana. Nilitekwa mimi na mdogo wangu tukiwa mkoani. Ila mdogo wangu alitolewa figo na aitupwa sijui alipotupiwa ni wapi.
Labda unawajua au ushawaona wanaofanya biashara hii?
Hapana, kwa kweli sijawahi kuwaona na siwajui, ila nachojua mimi anayeongoza hili kundi atakuwa ni mwanamke, maana nishamsikia siku moja wakiongea naye. Na mimi nachoomba serikali ifuatilie hili, watoto wa kike wadogo sana wanauzwa kwa wazungu kama biashara zingine tu. Na mimi naona huu ni mpango wa Mungu mimi hapa kupata ajali ili niweze kufikishia ujumbe huu serikali. Naomba sana jamani, watoto ni wengi wanaokamatwa.
Kwa hiyo kumbe wewe ndo Mariam, baba yako kaniongopea, na wewe ndo sababu ya mimi kuja huku. Unajua na kutafuta kwa muda gani?
Na mimi ndo nimekujua leo, kumbe wajificha kwa nyumba yetu, kumbe unaficha mabaya.
Wewe ndo sababu mpaka mimi kuwa hivi. Uzawa wenu wa miungu ya maji ndo sababu mpaka mimi na familia yangu kuwa mbwa mwitu.
Sitaki kujua. Haya, utafanya nini? Ndio ushajua kama mimi ndo Mariam, kipi utafanya?
Sitakuacha salama wewe na familia yako, na nitaanza na wewe.
Ebu acheni ugomvi na kuanza kuongelea mambo yaliyosababishwa na mtu mmoja. We Mariam, baba yako ndo chanzo cha kila kitu hapa kijijini.
Bibi, ungeniachia hadi nimmalize kwanza ndo ukamuelewesha akiwa maiti. Hawa walijua kabisa baba yao, ndio maana wakanidanganya na kusema yeye sio Mariam, yeye na babake wote hawa ni wabaya.
Baba yangu anakosa gani na utaniambia kipi nikuelewe?
Nitakuelewesha kila kitu kuhusu baba yako na unyama wake wote anaofanya.
Nimeshasema baba yangu hana makosa yoyote na sio mnyama kama unavyosema.
Mariam, usilolijua itakusumbua. Siku zote unaambiwa zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Unavyomwona baba yako ni tofauti na alivyo ndani. Yaani baba yako ni chui mwenye gamba la kobe. Kulivunja na uone ubaya wake itakuwa umefanya kazi kubwa sana. Labda nianzie nyuma kidogo. Mimi huyo kijana namjua. Namjua vizuri sana. Mpaka jana tumekutana na kuamua kuzuia maji yasitoe kijiji kizima. Nilijua kabisa anakaa kwenu na hakujua kama wewe ndo Mariam. Maana kilichomleta hapa ni wewe. Sasa leo nitaweka ukweli wenu, kila mmoja ajue ubaya wake na ajue mazuri yake ni yapi. Na wewe lazima nibaini mabaya ya baba yako na nikwambie leo hii hii, ukiamini sawa, usipoamini ni wewe. Ukamchunguze baba yako.
Narudia tena, sitarudia tena kuongea. Kwenye maongezi yetu usimuingize baba yangu, utanifanya nifanye kitu ambacho hautakuja kuamini kama mimi ndo nimefanya, na siogopi mbwa yoyote, awe wewe awe familia yako. Nitakuonesha rangi yangu halisi muda si mrefu.
Sasa huyu aikasirika, yatakuwa mengine. Hapa yatakiwa nimwambie mabaya yote ya baba yake ili iwe njia rahisi ya mimi kupata kile nachokitaka kwa baba yake. Natumai mwanaye atakubali kumfuatilia baba yake ili na mimi niwe nyuma ya huyo mtoto ili niweze kupata kile nachokitaka mimi, kazi yangu iwe rahisi. Sasa nataka wote mnisikilize kwa makini. Nikianza na wewe mbwa mwitu, kuna siri kubwa ambayo imejificha nyuma yako, ambayo ipo kule nyuma ya milima ya miungu. Wewe ni mtoto wa hiki kijiji pia. Maana yangu ni kwamba wewe ni mzaliwa wa hapa. Historia yako ipo ndani ya hiki kijiji. Hilo swali ungemuuliza mtu aliyekulea, huenda alikudanganya ili tu usiwe na wasiwasi na uzaliwa wako. Wewe umebeba historia kubwa ya hichi kijiji.
Bibi, una maana gani kuniambia mimi ni mtoto wa hapa kijijini? Bibi, na vipi kuhusu hatima yangu?
We bibi, Labda nikwambie kitu, ungemaliza kwanza kuhusu baba yangu nikaondoka, ukaendelea story na huyo adui ya baba yangu, na namuahidi akiendelea kumsema vibaya baba yangu sitamwacha salama.
Mariam, nisikize kwa makini. Baba yako ana nguvu za ajabu sana na ni mbaya sana, ila hauwezi ukamjua kwa urahisi. Anza kumfuatilia utajua na maana gani. Yule baba yako hakuna kitu kinachoweza kumzuru hata mara moja. Hakuna anachokiogopa kwenye maisha yake hata kimoja, maana anajua kabisa hakuna cha kumzuru. Mimi na baba yako tumejuana muda mrefu sana na nimekaa naye kwa hiki kijiji, sijawahi kuama kabla sijaanza kujuana na baba yako. Mfuatilie baba yako utajua kipi namaanisha.
Baba ni kweli haogopi vitu, lakini kusema na nguvu za ajabu itakuwa ni uongo. Mbona alienda sehemu akapotezwa mwili akawa haonekani? Ingekuwa na nguvu za ajabu asingeweza kupotezwa.
Sasa mpaka hapa huyu tayari nishamchanganya. Sasa hapa huyu ndo atanisaidia kupata kizinde. Na huyu Bamwele Olemba halisi kabla hajaenda kufanya vurugu hapa kijijini, lazima nimtume kijijini kwao ili apate kazi ya kurudi tena huku akishapata huo ukweli. Mariam, nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa ili uweze kuchunguza na kujua ukweli kuhusu baba yako. Nitakuwa nyuma yako. Kama sio leo, basi ni kesho utajua ukweli kuhusu baba yako. Hivyo usimuoneshe kasoro yoyote wala kumuonesha kama kuna kitu unataka kujua kuhusu kwake. Rudi nyumbani kwenu kamuulize aliyokulea. Hakuna haja ya kwenda kijijini popote. Mimi nipo hapa, nitampa majibu mjukuu wangu kama ulivyotaka wewe. Huyu tena katokea wapi?
Umekuja kufuata nini hapa? Kuna aliyekuona kabla ya kufika hapa?
Siwezi kujibu swali lako. Ukiongea na mimi ukiwa kwenye hali hiyo sitaweza kujibu. Rudi kwenye mwili wako wa kawaida ndio utajibu maswali yako.
Mbona swali nilokuuliza ni dogo na ulichojibu ni kikubwa? Nimekuuliza hivi, hakuna aliyekuona wakati tunapanda huku mlimani?
Mimi sio mtoto mdogo mpaka nije najionesha mbele za watu kwamba nimefika kijijini, naenda kwa miungu. Hakuna aliyeniona hata mmoja mpaka nipo hapa. Nadhani unajua kipi kilichonileta. Sina muda wa kupoteza.
Shusha sauti yako mbele ya miungu, sio kuongeaongea na mimi kama hivyo unavyoongea.
Utafanya nini? Hauna cha kufanya. Unajua kipi kimeleta hapa? Mimi sina nguvu kukushinda, ila nina uwezo wa kukunyamazisha. Ulizani sitaonekana? Ulizani nitatoweka mazima? Namtaka mwanangu, uliniambia nisirudi, ila mpaka sasa hivi sijaona mwanangu. Nakumbuka ulichoniambia na uliwatuma watu ionekane nimekufa, ila uliniahidi mwanangu atakuwa hai. Yuko wapi mpaka sasa hivi sijamuona mwanangu wala kumsikia?
Labda niukumbushe kitu, kumbuka hakuna anayejua ukweli huu. Sasa usiponyamaza nitakumaliza.
Usinitishie, mtu mzima atishiwi nyau. Siogopi chochote. Kumalizwa nipo tayari kwa chochote, ila namtaka mwanangu, na uliniambia nisionekane, ila nimeonekana. Namtaka mwanangu.
Kwanza umeniletea matatizo, umeenda kunizalia mtoto wa miungu, damu ya miungu ya kike. Kwa nini usingezaa mrithi wa kiume?
Wa kike? Mimi sikuzaa mtoto wa kike. Uliza vizuri kipi kilitokea kwa watu uliowaamini kunifanya nijifungue salama. Sikuwahi kupoteza fahamu, na leo nitakwambia kila kitu kilichotokea siku hiyo. Ndio maana nimekuja kwa ajili ya damu yangu na siko tayari kupoteza chochote. Mwanangu yuko wapi?
Una maana gani kusema haukujifungua mtoto wa kike?
Kipi kimekuleta huku wewe Mungu wa maji? Nilijua tu utakuja kuomba msamaha.
Mimi sijaja kuomba msamaha, ila nimekuja kukuonya. Najua leo mnakuja usiku, ila kumbukeni, mkija mtakuwa na vita aina mbili. Moja ni vita mliojipanga, nyingine ni vita ambayo hamkutarajia kuikuta.
Una maana gani?
Kwani maana yangu ni kubwa? Basi maana yangu ni kuwakaribisha tu. Karibuni kwenye mji mnaotaka vita vya amani. Karibuni, kuna vita vya imani na vita ya kizungu.
Kwani huyo hajiamini nini? Mbona anatukaribisha bila wasiwasi? Usiku wa leo kajipanga nini?
Wala sijajipanga, ila nenda kamwambie Bambush, kamwambie ya kwamba kijiji kinamsubiri, tupo tayari kumpokea. Nachomsisitiza asirudi nyuma. Karibuni sana.
We Komba, Yombo iko wapi?
Kaingia ndani mara moja, ndio salamu hiyo. Mbona waganga wa kizazi kipya hamna adabu?
Nikusalimie ili iweje? Inakusaidia nini? Huna, yani hivyo hauna kwako, kila siku ya majumba ya watu.
Hivyo watu mashida gani? Kila siku mnajadili miguu yangu, kila nitakayekutana naye, oh, hauna pa kwenda. Kwani nyie mna pa kwenda mpaka Tunakutana, si wote hatuna pa kwenda. Tukutana. Kama wote hatuna pa kwenda, hatuna pa kwenda. Yaani wewe mimi nishakugundua, unajua wewe ni mganga, shida yako ni kutukana uniloge. Hapo umefeli.
Yaani nipoteze nguvu zangu kubishana na wewe, si nitakuwa kichaa?
Yaani mngejua nilivyokuwa siwapendi wewe na miungu yako. Nyie ndo chanzo cha mtoto wangu na mwanangu kupotea kipindi cha nyuma. Kila siku mke wangu nenda kwa miungu, nenda kwa miungu, nenda kwa miungu, nenda kwa miungu, mpaka leo kaenda kwa miungu. Na msiniombe, nikipata uchawi nitawaloga mpaka muone gizagiza.
Leo sipo kwa ajili yako. Yombo ipo wapi?
Yupo ndani.
Sasa Bobi, mpelekee hii kamera yule pacha wako ambaye kidogo akili zake zimesheki. Mwambie bosi wako amesema kazi ianze leo mapema. Huu muda kijiji kimechangamka, watu wanakimbia kimbia huku na kule, ndo muda wa kupiga viewers kwenye kidunia kwenye TV. Naomba mpelekee hii kamera mapema. Ila bosi, kama hili tatizo naona kama ni kubwa na limetokea baada ya sisi kuja huku. Hapo mimi mwenyewe nimesikia dalili hizi za ugonjwa huenda zikawa ni za mazombi, ila mimi siamini huku zombi atokee wapi. Njaa zinawasumbua masichini. We cha kufanya mpelekee maiki na kamera. Alafu nimeona kuna madaktari wamekuja. Sasa unadhani utaona ni kiasi gani TV yangu ina nguvu kubwa mpaka serikali imetuma madaktari? Yaani bosi, nahisi kabisa kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea. Tangu lini masichini akawaza vitu vikubwa? Hebu acha ndoto zako. Kitu gani kikubwa kama kinaweza kutokea? Sio kuwaza uchawi, huo ni uchawi unawaza. Na sijui ulibebwaje. Ujue ukiwa na pesa unakuwa mzito, hakuna hata mchawi atakaye kubeba. Yaani naomba siku wa kubebe kichawi. Ukiona masichini amekaa kimya mbele ya tajiri yake, ujue anamwombea mabaya, na hiyo dua Mungu haishughulikii. Fanya kazi. Mwanamboka ndo nini mpaka ndani kuingia bila hodi? Humu ni kwako. Mbona mazoea yamezidi? Yameanza lini mazoea kuingia kwangu bila hodi?
Nimemkuta mzee Komba nje. Hapa sijaja kubishana na wewe, nimekuja kwa jambo moja tu.
Jambo gani? Jielezee kila kitu afu kula kubwa na kusubiri ulopoke.
Sitaki matatizo na wewe. Nimesikia umeenda kumfuata Saiboko ukaniunganisha na mimi. Nikome kabisa. Kama laana yako ya kuzaliwa inakusumbua, imekutuma ukatukane watu na miungu ya kijiji hapa, umenoa. Na kuangaliaga tu, nitakuja kukufanyia kitu kibaya. Cheka na wote la so mimi.
Yaani ujue mtu akuangalia kwa haraka haraka anaweza kajua na kichaa cha mimba, kumbe hata mimba yenyewe huna. Kizazi chako ushapikia pilau watoto sijui unapelekaga wapi? Kwani huyo nagi ni wenu kuchagua viongozi wake? Kwani huwa anaangalia vigezo gani? Ukiangalia msula kama kwapa la Idi Amin, sura nzito kama futari ya magimbi, unatisha mpaka shetani anakuogopa. Hata akituma duniani aje achague mke, akaukuta ndo wewe. Lazima shetani akajinyonge. Wewe mwanamke gani? Kwapa linatoa harufu kama gari moshi la mizigo ya dagaa. Tena ukome kama ulivyokoma kunyonya matindinya ya mama yako, mshenzi wewe. Unakuja kuniambia habari za Saiboko. Wewe ni bwana yako yule. Mimi siogopi dudu wala mende. Hapa mje 10, labda mje na Nuhu. Ila mkija wenyewe 10 sijui wangapi, hamniwezi. Mwenyewe mwenyewe tu hapa. Nawachambisha tena nawachambisha na misumari na sinawi mikono.
Hivi we si mtu mzima? Unajiona bado kijana kabisa, unafanya mambo ya kitoto kitoto tu.
Eti mtu mzima nanyolea shaba wa almasi. Tena nsikize kwa makini. We kuku wa mdondo, sura mbaya kufa utaki. Mwanamke gani una sura ya kuzimia hisia? Mimi wewe hata nipewe bule, bora nipewe ndizi nile nishibe ninywe maji niende chooni nikashushe mizigo. Ila sio kuwa na mwanamke kama wewe. Tena afadhali umekuja dukuduku langu lote liishe moyoni. Na kutuma na wewe uende kuona geni wako, mwambie jioni natia nanga. Nakuja.
Unaenda wapi? Haujipendi wewe, kila siku ugomvi na miungu. Sasa nisikilize kwa makini. Kwanza mwanao yuko wapi?
Wakati unaingia ndani hujakutana na Yesu kambeba. Habari za hapa.
Hey mama we, nazimia as soon as possible. We Yombo, umetokea wapi? Na umu na wewe ulikuwa ndani. Na nikikuonaga hivi wajifanya unikumbuki.
Hapana, mimi sio Yombo, mimi ni pacha wake.
We tangu lini Yombo akawa na pacha we?
Oya mwanangu, nimeshamaliza kazi. Kwa hiyo hapa tunamtoa figo tunampelekea madam.
Mjukuu wangu, wataka kujua ukweli wako? Kwenye damu yako una damu ya miungu ya moto. Wewe ni mrithi wa miungu ya moto.